Pata bima ya chombo chako kutoka Supermax Insurance waliopo Tarime mjini. Wapigie sasa kwa simu namba 0758 73 48 61. Supermax Insurance kwa huduma bora na ya uhakika.
Ni siku moja tangu kuwasili Tarime, makamu mwenyekiti wa CCM Taifa ndugu Wasira, asubuhi ya tarehe 9 Februari hii leo kumezuka kwa taarifa ya kutekwa na kupotea kwa mwenyekiti wa CCM kata Itilyo ndugu Peter Magau pamoja na kada mwenzake wa Chama cha Mapinduzi Mwita Gati ambaye ni mkazi wa kitongoji cha Manyata. Inataarifiwa ya kuwa usiku wa majira ya saa 7 kuamkia hii leo, watu watano waliokuwa na silaha za moto walivunja geti na mlango na kumkamata ndugu Peter Magau na kisha kuhamia kwa Mwita Gati na kutoweka nao, ambapo mpaka hivi sasa hawajafahamika walipo. Zaka TV imempata mwenyekiti wa kitongoji cha Itilyo ndugu Chacha Paulo pamoja na mwenyekiti wa CCM wilaya ndugu Daudi Ngicho ambaye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Vile vile Zaka TV imemtafuta OCD wa kituo cha Nyamwaga Tarime vijijini ambaye amepokea simu na kuahidi kuturejea baada ya muda mfupi.
Ehe.
Mwenyekiti, unazungumza na mwandishi wa Zaka TV. Kuna taarifa tumeipata kuhusiana na kutekwa kwa kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mwenyekiti wa kata Itilyo ndugu Peter Magau. Jambo hili lina ukweli kiasi gani?
Ni kweli hiyo taarifa ni kweli, mwenyekiti ametekwa na mpaka sasa hatujajua alikopelekwa ni wapi.
Tukio hilo limetokea lini, mheshimiwa mwenyekiti?
Tukio hilo limetokea majira ya saa 7 usiku, saa 7:30 usiku ndo hilo tukio limetokea. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itilyo,
Ndiyo.
kama kawaida, mimi kwa uzoefu wangu nilivyomfahamu, ni mtu ambaye alikuwa hajihusishi na matukio ya aina yoyote, na ndio maana baada ya kusikia hilo tukio limenisikitisha sana, na tumeweza kufika nyumbani kwake na kuhoji mke wake, akatueleza jinsi wale watu walivyoingia nyumbani kwake.
Ndiyo. Ndiyo.
Walienda wakapisha hodi, wakajitambulisha kwamba wao ni maafisa polisi. Kwa hiyo wana shida na mheshimiwa mwenyekiti wa kata wa Chama cha Mapinduzi. Basi mke wake akawaambia kwamba kama mna mwenyekiti wa kitongoji husika, basi mimi niko tayari kuwafungulia na kuruhusu muondoke naye. Wao walimjibu kwamba mwenyekiti anahusika na nini, anahusikaje? Basi walipojaribu kuchelewa kufungua mlango, wale kwanza walivunja geti lake wakaingia na wakavunja na ule mlango wa kuingia ndani, wakaingia ndani wakamkamata. Na kuna taarifa nyingine kwamba baada ya kumkamata huyu walienda tena wakamchukua mwingine ambaye kwa majina anaitwa Mwita Gati Gesabu. Walienda wakamchukua ambaye anaishi kitongoji cha Manyata, wakaondoka na watu wawili hao. Mpaka sasa hivi hawajulikani walipo.
Mwita Gati yeye ni nani? Wazi.
Mwita Gati ni mwananchi wa kawaida. Yeye ni kada tu wa chama, lakini hana cheo chochote.
Mwita Gati alikuwa pengine wana mahusiano wa karibu sana na mwenyekiti wa CCM kata ya Itilyo aliyochukuliwa.
Ndio walikuwa na mahusiano nayo kama rafiki sana.
Ndio.
Walikuwa ni marafiki.
Watu hao mwenyekiti walikuwa wangapi pengine familia inaposema wakati wanamkamata mheshimiwa mwenyekiti Peter Magau walikuwa kwa wangapi?
Kwanza walikuwa watano, maana tumemhoji mkewe akasema watu walioingia nyumbani hapa ni watu watano, lakini watatu ndio walikuwa na silaha za moto, wawili hawakuwa na silaha.
Ndio. Na walikuwa na usafiri gani pengine?
Na
Walikuwa na usafiri gani?
inasemekana kwamba walipoenda kuingia kwa mwenyekiti Hawakuenda na gari nyumbani kwake, waliacha gari distance kama ya mita 700 kutoka alipoacha gari mpaka kwa mwenyekiti.
Ndio.
Walipomchukua nyumbani kwake walikuja naye wakaja wakampandisha kwenye gari walilokuwa nao aina ya box Succeed, wakaondoka naye.
Mwenyekiti, kupotea kwa Peter Magau ni siku moja tu baada ya ziara ya makamu mwenyekiti wa CCM Taifa kuwasili Tarime. Pengine mnahisi kupotea kwake kunahusiana na ziara ya makamu mwenyekiti?
Siwezi kusema kwamba vinahusiana, maana hilo siwezi kulizungumza, sijui. Na mimi taarifa nilionayo ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itiryo jana alikuwa kwenye mapokezi ya Mheshimiwa Wasira, ndiko alikotoka, akarudi nyumbani ndo akaja kukutana na majanga ya namna hiyo.
Kwa hiyo miongoni mwa wanachama na viongozi mbalimbali wa CCM ambao walijitokeza kumpokea makamu mwenyekiti wa chama, Peter Magau naye alikuwa ni miongoni mwao.
Ndiyo, alikuwa kwenye mapokezi.
Kwa hiyo amekamatwa saa 7 usiku ya kuamkia tarehe 9, maana ya leo.
Ndiyo.
Kwa mpaka sasa taarifa zake hazijafahamika ni wapi alipo.
Mpaka sasa hivi taarifa zake hazijafahamika alipopelekwa na mwenzake huyu aliyetekwa naye.
Na taarifa hizi pengine mmeweza kuzifikisha kwenye jeshi la polisi na mmepewa ushirikiano wa namna gani?
Usiku huo huo tulipigia jeshi la polisi ambaye ni OCD Nyamwaga, akatoa ushirikiano. Polisi walifika kwa muda mwafaka, wakaja wakafika kwenye eneo la tukio.
Ndio.
Lakini kwa sababu sasa utekaji huu ulikuwa ni wa utata zaidi, hawakuweza kujua namna ya kufanya kuhusu kumwokoa ndugu Peter Magau aliyetekwa. Na pia leo asubuhi wamerudi tena kwa upelelezi zaidi, wamekuja hadi wameenda mpaka kwa mwenzake na Peter Magau aliyetekwa ambaye ni Mwita Gati Gesabu. Na hivi ninavyoongea mpaka sasa hivi watakuwa wapo nyumbani kwa Mwita Gati Gesabu, bado wanafanya mahojiano na mke wake.
Kwa tukio hili la kutekwa kwa mwenyekiti wa Itiryo Peter Magau pamoja na mwenzake, huenda limewahi kutokea huko nyuma,
Tukio hili ni tukio la pili, na kama takribani miaka miwili inayoenda kuisha, walimteka mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sere, aliyekuwa akifanyia biashara maeneo ya Customer, kijiji cha Nyankoni ambacho ni kijiji cha jirani na Itiryo, kata ya Itiryo. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hajajulikana aliko.
lakini kwa mwenyekiti wa Itiryo kwa maana ya Bwana Peter Magau ndio tukio lake la kwanza kutekwa.
Hilo ndo tukio lake la kwanza kutekwa. Hajawahi kutwa na tuhuma zozote wala tukio lolote.
Labda kwenye upande wa uongozi ndani ya chama, Bwana Peter Magau pengine amewahi kutuhumiwa labda na kuhusishwa na migogoro mbalimbali yenye maslahi ya kisiasa.
Peter Magau hajawahi tuhumiwa kwenye migogoro ya aina yoyote kuhusiana na masuala ya kisiasa toka ashike hatamu hiyo ya uongozi. Amesimamia kikamilifu chaguzi zote toka achaguliwe kuwa mwenyekiti wa CCM kata ya Itiryo. Mimi binafsi kama kiongozi wake ambaye ndiye mwenyekiti wake wa serikali ya kijiji anachokaa, sijawahi baini tuhuma zozote za kumhusu ndugu Peter Magau.
Hisia za familia yake na pamoja na wananchi wanahusisha tukio hili na kitu gani pengine?
Mpaka sasa hakuna mtu ambaye ana hisia za kuweza kutafakari, kwa sababu niseme hivyo, mtu mwenye kuwa na hisia au akahisiwa ni mtu ambaye amekuwa na tuhuma mbalimbali ambazo mtu anaweza kusema hivi na zikawa hivi, zikawa vile, lakini hivi ninavyoongea hakuna mpaka watu bado watu ni mshangao tu. Hata ukifika nyumbani kwake sasa hivi watu wanakaa wanashangaa, hakuna anayetoa jibu sahihi.
Taharuki ni kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa ya kuwa tukio hili limetokea baada ya makamu mwenyekiti wa CCM Taifa kuingia wilaya ya Tarime na Peter Magau alihusika kwenye kumpokea.
Na usiku wa kuamkia leo hii inadaiwa kutekwa na kupotezwa. Maswali ni mengi sana. La mwisho, pengine unatueleza nini Zaka TV kuhusiana na jambo hilo?
Mimi nachoeleza ni hivyo tu, maelezo niliyoyatoa kuhusiana na ndugu Peter Magahu. Sisi tutakapozidi kupeleleza zaidi, tutazidi kuwasiliana na nyinyi, tutazidi kuwapa taarifa za kuhusiana na utekaji huo, lakini sitakuwa na neno lingine la kuongea tofauti na hayo.
Nakushukuru mwenyekiti, endelea kuipatia Zaka TV update na tutakuwa na wewe kwa taarifa zaidi. Na kwenye laini tunaungana moja kwa moja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Tarime, ndugu Daudi Ngicho, atueleze kuhusiana na taarifa hizi wamezipokea vipi na hatua zipi ambazo wao kama chama wamezichukua.
Ndiyo ndugu yangu.
Ndiyo mheshimiwa, tumekupigia kukupatia pole, lakini pia kutaka kufahamu undani wa taarifa hii ya kutekwa na kupotea mwenyekiti wa CCM kata ya Itiryo inayodaiwa kupotea au kutekwa usiku wa kuamkia leo hii. Taarifa hizo mwenyekiti unazo, na hili swala limekaaje?
Nipo kwenye msafara, siwezi kulizungumzia maana liko kwenye uchunguzi.
Lakini taarifa hizi ni kweli umezipokea?
Nimezipokea, lakini swala hilo liko kwenye uchunguzi na niko kwenye msafara, siwezi kulizungumzia.
Basi nakushukuru mheshimiwa mwenyekiti.